This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nimeona maoni ni mengi kwamba mwanamuziki Harmonize lazima apite zile njia ambazo Diamond anapita, kama tulivyomuona Harmonize akiwa South Africa. Mtazamaji, nadhani unaona kwenye mitandao Harmonize yuko studio akiwa na Focalistic wanaandaa album ama collab ambazo zipo kwenye album ya 31. Focalistic tayari alishawahi kufanya ngoma na mwanamuziki Diamond Platnumz inaitwa hiyo waiona hiyo magodoro yameloweka maji, unakumbuka ya unakumbuka ile, unaikumbuka ile?
Miaka gani? Miaka gani hiyo? Ah, okay. Ndio.
Ehe. Lakini pia Focalistic ana ngoma na Davido, yani Davido alimshirikisha Focalistic, au sio? Diamond alimshirikisha Focalistic. Sasa kwa nini Harmonize anapita kule alikopita Diamond? Diamond alimfuata Focalistic, lakini pia Harmonize amemfuata Focalistic. Kwa nini Harmonize pale South Africa asingefanya kazi na msanii mwingine? Hayo ni maswali ambayo nimeona baada ya Harmonize kuposti picha akiwa na Focalistic studio.
Na majibu ya kutosha. Diamond kafanya kazi na BN. BN hajafanya kazi na nani? Na Marioo. Tulia. Unajua watu wanashindwa kuangalia kwanza. Diamond alikaa muda mwingi kabisa alifanya kazi na BN.
Hapana.
Kama unaniambia Harmonize anamfuata sijui mafokoristi sijui huyo au sio bana. Diamond nyimbo yake hiyo naiona hiyo. Si miaka 5 nyuma huko. Haya, kwa hiyo Davido baada ya kumaliza Diamond mpiga naye collab ndo Davido naye akamchukua Mafokoristi ndio. Kabla kurudi huko. Ninyi fans ambao unataka unijibu hapo. Kwa sababu nyimbo ya Mwambino ambayo amemshirikisha huyo Mafokoristi sijui hiyo ni nyimbo zaidi ya miaka 5 nyuma.
Hapana, ni miaka miwili imepita.
Sawa, atufanye mwaka mmoja au mitatu, sio bana. Davido akamchukua Mwamba akafanya naye collab, sio bana. Kwa hiyo Davido alimfuata yule msanii kwa sababu amepiga naye Diamond, si ndio? Eh?
Kwamba tulijua tu.
Subiri basi. Sawa. Diamond, si ndio bana? Platnumz, si ndio bana? Alivyoona Joh Makini amepiga na marehemu AKA, sawa bana? Labda tin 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 na brother, au sio bana? Mwambino akumfuata na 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 kwanza sio nini umemshikisha Benyapua ikiwa mwana hip hop no. Kila mmoja anaenda kutokana na sukari yake na ushawishi wake kwenye yule mtu. Sawa bana? Kibunda chako kinaongea, kinaongea. Twende jikoni. Kwa sababu ile ni biashara. Sio unamfuata tu mtu kwa sababu mtu amfanyia kazi. Baba ni mabilioni anaondoka. Sawa bana? Kwa hiyo Mwamba ameona huu ni muda tulivu sasa. Sawa bana? Wa kumleta mwanangu au sawa bana kwenye album yangu. Alafu chukua hii. Hizo ngoma zote zonitajia hapa. Hiyo bakola hiyo ya Harmonize hiyo ikitoka na yule Mwamba ndio itakuja kutake over kuliko nyimbo zote zilizopiga nazo club Tanzania. Wewe nisikize mimi. Kwa hiyo hapa kila mmoja, si ndio bana? Hale hii keki kwa ukubwa wake.
Okay. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo ngoja, kati ya Diamond na Harmonize yupi mjanja?
Sawa. Kwa hiyo
Je, aliyewahi kwenda kufanya, yani aliyewahi kufanya collab na Focalistic ama aliyechelewa kufanya ngoma na Focalistic? Nani mjanja?
sasa vocalist yule Mwambino sio huyu ambaye amemchukua Davido. Mpaka Davido amemchukua vocalist, maana hapa katikati hapa vocalist kapiga mwingi hapa. Ndio maana akamleta kwenye magoma yake. Sawa bana. Kwa hiyo huyu sasa hivi amemkuta vocalist nani wa moto. Sio bana, ambaye dunia mzima inamwangalia. Alafu ameshapiga collab na kama hao ananiambia na Davido. Nimeona kuna nyimbo moja hata Burna Boy kapiga naye goma. Kuna wasanii wakubwa Nigeria mpaka Ulaya kashapiga nayo makolabo. Kwa hiyo maana yake dogo amekuwa mjanja wa kuchungulia soko. Amejua kabisa hili soko sasa hivi ni la kwangu mimi. Sawa bana. Vocalist huyu sio yule wa miaka 3 nyuma. Huyu ni wa moto. Kwa hiyo kuniambia Harmonize wa miaka 3 nyuma ndio Harmonize huyu. Ni vitu tofauti. Kwa hiyo kisoko huyu dogo ametake nini? Sawa bana. Amekuwa mjanja kwenye hii engo. Sawa bana. Alafu mbaya zaidi, ndio bana. Ana enjoy naye kule. Alafu mwamba anafurahia yani. Unasoma sijui. Yaani Harmonize akidance utakuta mwamba naye anade, yani maana yake amekubali kwamba yes mwanangu nimefurahi kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiniambia sijui eti kwa sababu huyo amefanya kazi na huyu na huyo amefanya kazi na huyu, kwa sababu simtafute mwingine. Kwani nini nani yule nani wanasema Nkosazana sijui Nkosazana I'm single, alimshirikisha kapiga collab na wasanii wangapi? Kwa hiyo kumshirikisha Harmonize ndio imekuwa shida. Tatizo Harmonize ndio imekuwa kama chakula sasa hivi, yaani kama maji ya kunywa. Kila anachokifanya lazima kizungumzike. Mbona yule mambo anafanya mengi tu amemzungumzie?
Mwamba gani?
Au wewe mjue?
Au ulitaka
Wewe mjue mambo gani?
Mwamba aliyepotea
Labda ulitaka tuzungumze kuhusu labda Diamond kwenda kwenye zile timu zile za Marekani, not Marekani.
wapi? Timu gani? Marekani gani? Mwenzake Ommy Dimpoz alienda pale Manchester akapiga picha na timu mzima. Na Ronaldo yeye akapiga. Sasa yeye yule mwamba angepiga picha na Ronaldo. Yaani ninajiuliza Mwambino angepiga picha kwa mfano Ronaldo au Messi. Sasa ameenda Marekani pale. Messi akumtafuta. Sasa Marekani kuna ligi. Marekani ukishaupiga mwingi kwa umetumia jasho lako, pale ndo kula bata kama kuna Messi na kila kitu. Nisikilize bana wewe bana, nisikilize kwanza. Na wish tu kama angepiga picha na Messi au hata Suarez tu yuko pale. Haki ya Mungu tusingeamka mpaka sasa hivi. Lakini mwenzake Ommy Dimpoz kapiga picha na timu mzima na Ronaldo juu, Ronaldo anaongea naye hivi.
Lakini pia hata Hemedi ana picha na Vinicius.
Sawa bana. Yeye Meja na Vinicius. Haya, yeye ile jezi ya timu gani? Unaweza kujua ile jezi ya timu gani? Eh? Mimi kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshindwa kujua ile jezi ni ya timu gani.
Yes, ameshika pale imeandikwa Diamond Platnumz.
Kwani wewe PTV ukifika pale ukashika jezi hivi imeandikwa jezi, issue ya jezi ya timu gani? Kama ingekuwa jezi ya Arsenal, Manchester, Chelsea, Tottenham, au sio bana? Newcastle, au sio bana? Ningesema yes, au sio bana? Wewe ile jezi unajua timu gani? Hebu first lete hapo comment yako hapo.
Pale ilikuwa ni Los Angeles na timu fulani ilikuwa anacheza.
Marekani kuna ligi. Ligi bora duniani Marekani zaidi ya 10 huko. Na kwanza haijulikani kabisa. Ligi hii inajulikana kwa sababu ya Messi ndo ameenda pale. Kama kule Uarabuni kwa sababu ya Ronaldo. Kwa hiyo aache kukopi kopi vitu. Sawa bana.
Pale alialikwa.
Ameona kabisa. Amemwalika nani?
Zile timu ndio zilimwalika.
Ile timu inamjua yule. Eh? Kaenda pale, kalipa tiketi yake, kalipa waandishi pale, kameramani, sasa bana, amepiga piga picha pale, kamcholesha yule mwamba kichwa kizima kimeandikwa Diamond pale. Sasa muziki una shida kweli kicha wangu.
Yule mzee ka appreciate.
Tunafikia hatua hii. Tunafikia hatua hii ya kuwalipa watu dola 2000, dola 3000, hebu chola chola hapa dakika 10 tu. Kwa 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 unaenda kuoga chooni.
Sasa mzungu namlipa.
Nani? Blaza, kuna wazungu kule waona maisha mazuri. Au hujui swala hilo? Hapo PTV unajifunga data. Ulaya pale pale uone ishi vizuri unalala.
Kwa hiyo mwamba aliyejichola huyu kalipwa.
Blaza, kila kitu pale hela.
Kwamba ameandaliwa.
Ommy Dimpoz amepiga picha na nani? Na Ronaldo hadi na timu, si ndio? Hela ile blaza. Ni pesa. Sawa. Unaifuata kamati kuu bana, mimi ni msanii. Ah, Ommy Dimpoz, yes, bana, dola 5000 fresh. Dakika 0 tu. Chwa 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 chwa. Sio tulingishia huko baridi. Sio bana. Lakini muulize hapa mtu yoyote, ile jezi ni ya timu gani? France, Spain, German, Uingereza, Italy. Italy. Blaza, nisikize mimi. Sio bana. Alafu kwani yule mkewe ametoa nyimbo hapa?
Amanda.
Ya. Kuna mwamba mmoja anakwambia sasa bana dada unapiga kelele, kamtukana. Yaani Zuchu hawezi kukaa na kitu moyoni. Nyimbo ameimba mwenyewe. Wanasikiliza mafansi. Wakikosoa wanatukana matusi. Kama Nandy, acha kelele. We.
Kama
Kama kelele yake. Yule akuache salama. Lazima akutwange na tusi ndo akili yake inatulia. Umesoma sijui.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.